Kaunti ya Baringo ni mojawapo ya kaunti ambazo zitapokea mgao zaidi kutoka kwa serikali kuu almaarufu Equalization Fund. Kikao cha kutathmini fedha hizo, mtazamaji, hata hivyo, inadaiwa kwamba kimesema kwamba hakuna haja kubwa ya kaunti ya Baringo kuweza kuangazia swala hilo, huku kikao hicho cha kutathmini fedha hizo kikifanya kama kifanyika katika kaunti hiyo na kuongozwa na viongozi wa serikali pamoja na wabunge. Ken Ruto anafuatilia taarifa hiyo na sasa anatujuza ni yapi yalijitokeza katika kikao chenyewe. Ruto, karibu sana kwenye NTV ya Dhuhuri. Pengine wametoa sababu zipi za kuifanya Baringo kuwa mojawapo ya kaunti ambazo zitakuwa zinafaidika na mpango huu?
Shukran sana Nika. Bila shaka baada ya miaka 12 baada ya wakazi kungojea ngojea katika hii pesa za usawishaji ama Equalization Fund, kaunti ya Baringo imekuwa moja ya kaunti ambayo iliweza kufaidika na pesa hizo, na itakumbukwa kwamba kaunti ya Baringo ni moja ya kaunti ama eneo ambayo iko nyuma sana kimaendeleo, kama vile sekta ya barabara, sekta ya maji na vile vile sekta ya afya. Na hii leo kumekuwa na kikao ambayo imeleta wabunge pamoja na kamishna wa kaunti ya Baringo kuiratibu jinsi gani mgao huu ya zaidi ya takriban shilingi bilioni 1 itaweza kugawiliwa katika kaunti ya Baringo. Na kwa sasa tunaungana naye mwakilishi wa ujumbe wa kaunti ya Baringo Kaskazini ambaye ni Joseph Makilap aweze kutueleza kwamba hii pesa pengine itaweza kunufaishaje. Karibu kwenye NTV Adhuhuri, uweze kutueleza pesa za inaitwa sorry.
Hustler Fund, nini inaitwa Equalization Fund. Asante sana watu wa NTV, mimi ndio mbunge ya Baringo North, na leo tumekuja kuanzisha ile kamati ya county ile ina mwenyekiti ni county commissioner ya Baringo.
Equalization Fund, yeah.
Imetugharimu miaka 12 ili tuweze kuwa na hii fedha ya Equalization Fund ambaye kulingana na katiba lengo la 204 ni pesa ambayo inaweza kulete ile makaunti ile inaitwanga marginalized counties. Tuweke programs ile inaweza kuleta hiyo counties juu kufika kiwango ambaye counties zingine ambayo wameweza kuwa na maendeleo ya hali ya juu ifikiwe. So tuko na bahati sana, Baringo imeweza kujumuishwa safari hii mara ya kwanza, na
Utuweze kutueleza ni kwa nini imechukua zaidi ya miaka 12 pesa hizi iweze kutumika ikizingatiwa kwamba iliweza kupitishwa bungeni miaka 12 iliyopita.
iliwekwa kwa katiba, na unajua Kenya hii iko watu busy bodies wanaitwa, wanaenda kotini kwa regulations ambayo ilikuwa imewekwa, so ni bureaucracy ndio imechelewesha, na Baringo iko imewekwa na ikachukua Commission on Revenue Allocation kukucha kuzunguka sehemu hii na kudhibiti ya kwamba kweli Baringo inahitaji. So kwangu kama Baringo North tunaweza kupata milioni 71. Of course Tiaty, rafiki yangu hapa Mheshimiwa Kamket, ni lion share yake ni kila sehemu, lakini kwangu ni wote 3 kati ya 5, na tunataka tupongeze Commission on Revenue Allocation na ile board ya Equalization Fund Board waweze kuharakisha. Sisi upande huu tumeweka kamati na tumeweka program sheet ambaye ni ya maji, ya barabara na hospitali na hata shule. Sisi tuko tayari kwenda Baringo, tuko number 1. Tutaweka kamati yetu by kesho, kamati washapata kamati ya Baringo na kazi ianze mara moja, ili na tunasema hii pesa na fedha tunataka tuongeze ili iweze kuleta hizo sehemu mara moja, na kwa bunge, kwa sababu hii Equalization Fund tulikuwa mwaka 20, lakini mwaka 12 tumepoteza, lakini tuko bunge na tutaweza kuongezea muda hii kucompensate hiyo miaka ambayo imepotea. Asante sana.
Shukran sana Nika. Pia vile tuko naye mjumbe wa Tiaty ambaye ni William Kamket, ikiwa eneo lake ni moja ambayo ya eneo ambayo ijeza kuweza kuwa na maendeleo, ikizingatiwa kwamba ni eneo kumekuwa kikisiwa kwamba kumekuwa na ile changamoto ya ukosefu wa usalama. Na kwa sasa tunajiungana naye William Kamket ambaye atuweze kutueleza ikiwa hii fedha itaweza kuwasaidia aje katika kaunti ya Tiaty ama eneo bunge la Tiaty.
Asante. Kaunti ya East Pokot. Unajua tumeweka hiyo mswada kwenye bunge na tuna maombi mazuri Kwamba tutakuwa na county inaitwa East Pokot County. Sasa leo tumekuja Kabarnet kwa mwaliko wa County Commissioner na tumekuja kuanzisha kamati anzilishi au inaugural committee, technical committee ya county kuhusu hii fedha za Equalization Fund. Hii ni pesa ambazo zimewekwa kwenye katiba vile mheshimiwa amesema hapo, na tumengojea kwa muda na nina imani kwamba sasa baada ya hayo maneno yote ya mahakama, injunctions hapa na pale, sasa tumetengeneza regulations ama Treasury imetengeneza regulations ambazo hazijapingwa na mtu yeyote. Fedha ziko sasa, ni kwenda ku identify projects za ground ndio watu wapate maendeleo kulingana na vile imewekwa kwenye katiba. Na mimi ambaye ninatoka sehemu ambaye imekuwa imeachwa nyuma zaidi, ukiona kwa ukweli vile mheshimiwa amenena hapa, Tiaty tumewekewa pesa si mbaya, slightly more than any other place, ni kwa sababu tuliachwa nyuma sana. Sisi tunahitaji hiyo hela haraka iwezekanavyo, na tumeshajipanga tayari, tumeshafanya public participation tayari, wananchi wako aware, wanasubiri. Tumesha identify projects zile tunataka kutengeneza, projects za maji ili kusitisha mambo ya kuhamahama kwa sababu ya maji, project za barabara kufungua hiyo dunia yote, project za afya tukisaidiana na county government, na mambo ya stima vile ilivyoko kwenye katiba. So tuko tayari na hatutaki any further delay. Yeah.
Shukran sana Nick. Bila shaka huyo ndio mjumbe wa Tiaty William Kamket akielezea jinsi fedha hizo za Equalization Fund inaweza kuwasaidia hasa katika eneo ambayo imekuwa imekosa usalama kwa muda mrefu. Kwa sasa tu sina la ziada kutoka kaunti ya Baringo. Kwako Nick.